Welcome back. Now let's look at other societal issues, and the harrowing stories of survivors shed light on the deep-rooted issues within our justice and support systems. Nancy, a survivor whose pain is repeated across generations, watched her own daughter suffer the same fate of abuse. The silence surrounding these crimes, fueled by fear and societal stigma, only exacerbates the trauma. Experts like Grace Wangari stress the importance of healing, while advocates like Chantel Valerie call for specialized courts and law reforms to ensure justice and protection for survivors.
Every retelling revived the moment and vividly recounted the exact event as if experience was unfolding once again in all its raw detail.
Akanishika, akanipeleka huko kwa bedroom, akanifanyia hivyo.
Aliingia na akatoa nguo, akabaki uchi.
Siku ya kwanza venye nilikuwa grade 5 alinifanyia mara moja, alafu venye nilikuwa grade 6 alinifanyia mara 10.
For Nancy, not her real name, the cycle has tragically repeated, plunging her back into a familiar pain. Defiled at 17 with no information of what to do after, she ended up getting a child that few years down the line was defiled at 12.
Kijana mwingine tu nilienda tu kusiaga na sikurudi home na hiyo unga. Hivyo ndio vile alipotea na mimi. Potea na mimi sikuona mwenye alikuwa anaweza nisaidia. Vile tulienda ndio hiyo nikaenda nikapata mimba. Sasa mtoto ni ile sasa, unajua maybe hauna, umekosa pesa ya kulipa rent, itabidi upeleke mtoto kwa marafiki. Vile ilifanyika mimi sikuwa huko. Unajua sasa akienda huko mimi pia nilienda kwa ni mtoto aliniambia time yenye sasa unajua huyu mtu vile alimshika aliambia, mtoto ukijaribu kupiga nduru nitakufanyia nini? Nitakudunga na kisu.
So, kuna siku bwanake akarudi kwa nyumba akanipata nimekaa kwa kiti nasoma. Akakuja akakaa karibu na mimi, mimi pia nikaogopa kutoroka, akanishika akaweka kisu hapo kwa shingo, akaniambia ukipiga kelele nitakuua. Then akanishika akanipeleka huko kwa bedroom, akanifanyia hivyo.
The situation worsens for 12-year-old Maria, not her real name, as her ordeal only deepens the cycle of suffering, leaving her trapped in the shadows of trauma and injustice.
Siku ingine hapo nilikuwa napita kwa barabara, huyo mbaba akaniita, alafu after kuniita akaniambia niende nisimame hapo stepa. Nikaenda nikasimama hapo, akaniambia nakuja na gari, napaka hapo stepa. Sasa kupaka hapo stepa, akaniambia niingie ndani ya gari. Sasa kuingia ndani ya gari, akakuja akaniambia nikae hapo nyuma mali nilikuwa ameniambia nikae nyuma ya gari, nikakaa hapo. Alafu venye akakuja hapo nyuma akanitolea, akatoa nguo zangu na akatoa nguo yake, akachukua mafuta ya Arimis akanipaka pia, akajipaka, akaanza kunifanyia tabia mbaya.
For many survivors, silence is believed to be the only option, often driven by fear of the parents and societal reaction. The lack of support or understanding left them feeling isolated, compounding the pain of their trauma in a cycle of unspoken suffering.
Si kuenda hospitali ile niende nisaidike, nilibaki tu na ile uchungu. Nilienda nyumbani, I used to kumwaga, kujichoma na maji hivyo hivyo, 'cause even my mom alikuwa harsh, singeweza kumwambia. Huku Nairobi imesemekana kwamba nilienda kwa mwanaume na si kwenda kwa mwanaume, nililala kwa huyo mama and it was like that.
Grace Wangari, a counselor, emphasizes that healing plays a crucial role in the journey of moving forward.
It is through the process of healing that individuals can find the strength to overcome their past and rebuild their lives.
Violence of sexual nature or intimate nature can really affect someone in every aspect of their lives if it is not addressed. The implication that sexual violence has on children is it carries along throughout even their adulthood. Some of them even form an identity based on what happened to them. So if this issue is not addressed when it happens or in their childhood stage, then this can form a developmental issue.
In all these cases, the police have proven to be the weakest link, often dismissing reports, failing to follow up promptly, or not treating cases with seriousness they deserve, leaving survivors without the justice and support they need.
Mamangu kufuatilia kesi, mamangu akaambiwa mpaka siku yenye Edward atapatikana ama ataonekana palipopote, turudi tumstaki ndio kesi iendelee.
Kulikuwa na police station, lakini nilipofika pale nikapata kulikuwa na mama akaniuliza shida ni nini, akaniambia na kitu ya kwanza, si uko na matiti na wewe si ni mwanamke, unasema umerepiwa aje na ni nani amekurepa? So hakuna hatua yenye nilichukuliwa na hakuna usaidizi ambayo ningepata.
Nilienda nikaripoti, lakini kutoka hapo sijaiona kitu yoyote.
The gender desk, originally established to close the gap and simplify the process for survivors, has fallen short of its purpose. Instead of offering streamlined support, it often becomes an additional hurdle, failing to meet its intended objectives.
A lot of the gender desks that we have are actually not functional if they do not, if they exist at all. A lot of them are based on experience. They're just storage rooms, where some benches, extra benches or extra furniture are being.
Chantal Valerie states that advocates addressing GBV cases are now pushing for the establishment of dedicated courts to handle such matters exclusively, alongside calls for amendments to existing laws to better support for survivors and ensure justice is effectively served.
We are trying to push for as the Cradle is to have sexual offenses courts that only listen to cases of sexual violence. The Chief Justice has already initiated this, but we're hoping that this can be something which is anchored into law, such that we don't have, it's not dependent on the good will of the next Chief Justice and the next.
Why do survivors remain trapped in a cycle of suffering and injustice? The police, meant to protect, often fail to act, dismissing cases and delaying injustice. This systematic failure harms not only victims but society, highlighting the urgent need for change. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Elsewhere, a former permanent secretary is among people